Nataka tushukuru, wacha tuombe popote ambapo ulipo katika jina la Yesu. Baba Mungu, Baba wa majeshi, wewe ambaye umeinuliwa mbingu na dunia, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema uinuliwe na upewe sifa na utukufu. Hakika hakuna mwingine kama wewe. Hii siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, tukibarikisha na kuitakasisha kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Na tunaomba Bwana utamalaki, ushukue ushukani kupitia nguvu na mamlaka wa Roho wako Mtakatifu. Na sasa Mungu wa mbinguni, tunaomba neema yako na kibali chako kikae pamoja nasi. Bwana, nena na yeyote ambaye aliye na uhai, nena naye kupitia neno. Neno lako ndiyo njia, neno lako ndiyo taa. Wacha kuwe na njia kule ambapo hakuna njia, wacha kuwe na mwanga kule ambako kuna giza. Inaomba ushindi, inaomba njia, ninaomba upenyo katika jina la Yesu. Na ninaomba uonekane, ujulikane na uinuliwe, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu ambaye anastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Bwana, ninasema ni asante hata kwa ajili ya kipindi hiki na wakati huu ambao umetupa Bwana. Hakika ni kwa upendo wako, hakika ni kwa nguvu zako. Tunasema utukufu na heshima zikurudie Bwana. Umekuwa pamoja nasi kuanzia Januari mwezi wa kwanza hadi huu mwezi ambao tunaingia wa mwisho. Sifa na utukufu ni zako. Ni asante kwa kila yeyote ambaye ana uhai. Ni asante kwa kila yeyote ambaye anasikia. Utukufu na heshima ni zako Bwana. Tunaomba neno hii unene na mioyo ya watu wako popote ungependa na yeyote ungependa kunenea, mnenee katika jina la Yesu. Tunashukuru na kuinua jina lako takatifu. Tunabarikisha neno na tunaomba uonekane. Nena nasi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina, amina. Jina la Mungu litukuzwe, jina la Mungu liinuliwe na apewe sifa na utukufu, kwa sababu ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu anayeweza. Ningetaka tusikie neno la Mungu na tutasoma katika kitabu ambacho ni kitabu ambacho ni cha Yohana. Yohana pale 8:12. Wacha tusome kitabu cha Yohana. Kitabu ni cha Yohana pale 8:12, tusome. Naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Popote ambapo ulipo, nashukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo na rehema zake Mungu. Maandiko inasema ya kwamba katika kile kitabu ambacho ni cha Yohana, nasoma kitabu cha Yohana Aliyeongea, aliyenena hii maneno katika kitabu cha Yohana 8:12, maandiko inasema hivi: kisha Yesu akasema nao tena akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu yeyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hebu sikia ndugu mpendwa, popote ambapo ulipo, maandiko inasema ya kwamba kisha Yesu akasema nao tena akisema ya kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu, yeye ndiye mwangaza wa ulimwengu, na mtu yeyote akimfuata hatatembea katika gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ndugu wapendwa, ni nyakati ambazo giza ni mingi hapa duniani, na anasema ya kwamba yeyote ambaye atamfuata, yani atafuata Yesu, huyo naye hatapitia na hatatembea katika gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ndugu wapendwa, giza imeingia katika duniani kwa sababu dunia siku ya leo inakaa kama wakati ambao ni wa Sodoma na Gomora, na uovu ni mwingi ambao uko katika dunia. Giza ni hatari kwa sababu giza ni uovu, na giza inakuwaga adui ya mwanadamu. Wengi ndio wanaweza kusema wanapenda giza, lakini wengi hawapendi giza kwa sababu giza ni hatari. Giza ni hatari. Wakati kuna giza, mambo mengi huwa inafanyika katika dunia. Wakati kuna giza, watu wanauana. Wakati kuna giza, ndio wakati wezi wanawaibia watu. Wakati kuna giza, hata wachawi ndio wakati wanafanya kazi zao. Hata usherati unafanyika wakati kuna giza. Sasa giza ni adui ya mwanadamu na giza ni adui ya Mungu, na ndiyo maana Mungu alipoumba dunia, kitu ya kwanza alifanya, alitenganisha giza na mwangaza. Akasema giza ikuje usiku na mwangaza nuru iwe mchana. Yaani alitenganisha, kwa sababu giza na mwangaza ni adui na hawezi kaa mahali pamoja. Sasa Mungu anasema dunia hii tuko katika wakati ambao ni wa mwisho, wakati ambao ni wa hatari, na ni nyakati ambazo giza iko katika dunia na wengi wamepotoka kwa sababu wametembea katika giza. Na Mungu anasema Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na mtu yeyote akifuata Yesu hatapitia katika giza ya ulimwengu huu. Giza ni matendo ambayo inayotendwa katika dunia hii. Giza ni nguvu za giza. Giza ni matendo ya Ibilisi. Giza ni kukosa kuona mwangaza na kutembea katika yaani ile hali ya kupotea.
Lakini Yesu anasema yeyote atakayemfuata Yesu hatatembea kamwe katika giza, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yaani atapata nuru ambayo ni ya uzima. Manake wakati huu ambao tuko, yeyote ambaye hana Yesu hana nuru katika maishani mwake. Unahitaji nuru ya uzima. Unajua hakuna mtu ambaye huwa anafanya kazi au huwa anauzia kule gizani. Mwangaza ama nuru, watu wote wanahitaji mwangaza au nuru. Na ndiposa usiku ukiingia, kuna wale wanawasha taa, kuna wengine wanawasha stima, na ikiwa ni gari linawasha bado mataa, kwa sababu usiku hauwezi kutembea, hauwezi kuishi bila taa. Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu ndiyo taa ya ulimwengu. Yesu ndiye taa ya ulimwengu, na anasema ya kwamba yeyote atakayemfuata hatatembea katika gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ambayo ni ya uzima. Ndugu wapendwa, ikiwa unasikiliza, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na lazima tutafute hii nuru, kwa maana giza ni kuu katika nyakati hizi. Giza iko kila mahali. Giza iko kwenye mashule, giza iko kwenye biashara, hata kwenye familia, hata kwa kijiji. Giza iko kila mahali, lakini Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yeyote atamfuata yeye na amwamini hatatembea katika giza, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hauwezi kukaa bila mwangaza. Kuna mambo ambayo sio tafadhali, kuna mambo ambayo ni lazima katika maisha ya mwanadamu. Mwangaza ni lazima, maana hatuwezi kuona bila mwangaza, hatuwezi kutembea bila mwangaza. Na hivyo ndivyo ilivyo. Bila Yesu hauwezi kuona mbali. Bila Yesu, yeye ndiye mwangaza, hauwezi kutembea, hauwezi kuishi. Unahitaji Yesu akumulikie, unahitaji Yesu akuongoze katika maisha haya, kwa sababu giza ni kubwa na usiku ni mkuu. Nyakati ndizo hizi zilizokuwa zimenenwa na manabii na mitume waliposema nyakati za mwisho giza itakuwa kuu, ya kwamba dhambi itaongezeka, uovu utakuwa mwingi. Lakini wale walio na Yesu, wale waliomkimbilia, wale waliompokea hawatapitia kwenye giza. Yesu Hauwezi kutembea, kuna mashimo, kuna miba iko mbele yako, hata mawe ni mingi, hata mitego, hauwezi kuona kwa giza. Usiku hauwezi kuona kwa sababu giza inakufichia, hauwezi kujua ni nini kiko mbele yako. Kama kuna shimo, hauwezi kujua ile ni shimo inakungojea. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu wapendwa, enyi ambao hamuna mwangaza na Yesu ndiye mwangaza. Enyi ambao hamujamkubali Yesu, hamujamfuata, hamjampokea Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Hautaweza kutembea bila Yesu. Yeye ndiye mwangaza, akumulikie, maana uko katika hatari. Ikiwa uko katika giza, uko kwa hatari, haujui unapoenda, haujui kile kiko mbele zako, maana uko kwa giza. Yesu amesema wale ambao wamempokea Yesu wamepokea mwangaza, na wale ambao hawajaokoka, hawajamkubali, basi wako katika gizani. Na mtu akiwa kwa giza ako katika hatari, uko kwenye hatari, hatari ya mauti, hatari ya jehanamu, hatari ya kupotea, hatari ya wauaji, hatari. Maana kwenye giza haujui ni nini kitakuja. Kwenye giza kuna uovu, kwenye giza. Mungu anasema leo hii Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na yeyote atakayemfuata hatatembea kamwe katika gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima, asema Bwana, kwa sababu mwangaza ndiyo nuru, na nuru ni lazima katika maishani mwako. Haleluya! Hebu sikia vile maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Yohana 11 pale 10, Yohana 11:10, maandiko inasema hivi, hebu sikia: lakini wale watembeao usiku hujikwaa, kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Hebu sikiza ya kwamba wale wote ambao wanatembea ati kwenye giza na wanatembea usiku hujikwaa, wanajitega, hujikwaa kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Hebu sikiliza, ewe mzee ambao haujajuana na Yesu, ewe mama, ewe kijana ambaye haujaokoka na kutoka kwenye giza, Mungu anasema unajikwaa kwa sababu hakuna nuru ndani yako, ya kwamba unajitega, utapotea, utajiumiza kwa sababu hakuna nuru. Ukitembea usiku lazima utajiumiza. Unaweza kukutana na shimo uanguke, unaweza kukutana na mtego utegwe, hata unaweza kukutana na miba ikuduke, au chupa ikuduke, au mti ikugonge. Usiku hauwezi kutembea, ni kama gari ambalo linatembea linaendeshwa kwa usiku bila mataa. Utajimaliza, utajiharibu. Maandiko inasema wale watembeao usiku hujikwaa, ndio wanajiharibu kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Yesu ndiye nuru. Ndiyo maana siku ya leo watu wengi wamejikwaa, watu wengi wamejiumiza kwa sababu unajaribu maisha bila Yesu, unajaribu maisha bila Kristo, lazima utajikwaa. Unajaribu kuendelea na hauna nuru na ni usiku, hauwezi kuenda mbali.
Giza, na giza iko ndani yako na hauna nuru ambayo ni Yesu. Mungu anasema nini? Wale wote ambao wanatembea katika usiku hujikwaa, kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Ndugu mpendwa, kama hautaki kujikwaa, kama hautaki kuanguka tena, basi mpokee Yesu awe Bwana katika maishani mwako. Kama hautaki kujiumiza, basi mpokee Yesu awe mwangaza katika maishani mwako, maana kunayo hatari unapojaribu kutembea peke yako. Kunayo hatari unapojaribu maisha bila Yesu. Kuna hatari wakati unaishi maisha ambayo ni ya dhambi. Kuna hatari kwa sababu utajiumiza. Toka kwenye giza, toka kwenye uovu, manake hiyo giza unatembea inakuumiza. Unahitaji nuru ya Kristo juu ya maisha yako. Unahitaji Kristo akuongoze katika maishani mwako, na wewe uone ukuu wa Bwana katika jina la Yesu. Hebu sikia jinsi Mungu anaendelea na kusema ya kwamba wale wanatembea kwenye dhambi wanajiharibu, hata wanajiumiza, kwa sababu kwenye dhambi ndio kuna giza. Wale wamekataa kuokoka, munajiumiza ndani ya roho zenyu, munaumia, manake munakosa amani, munakosa tumaini, hamwezi kuona vizuri, hamwezi kuona mbele zenyu, hamuna tumaini. Basi lazima utafute mwangaza, na huyu mwangaza ni Yesu ambaye alikuja ndio tuweze kuona tena. Ulikuwa umefungwa, lakini unapopatana na Yesu anakufungua. Ulikuwa kipofu, unapopatana na Yesu unapata kuona tena. Ndugu wapendwa, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Wacha tumkimbilie, maana kuna tumaini. Vijana, watu wadogo wengi umepotelea katika pombe, anasa na hata vituko za bangi, lakini Yesu ndiye njia, ndiye ukweli, ndiye maisha. Hakuna maisha kwenye pombe, kwenye bangi, hakuna maisha, yaani kwenye dhambi na ulimwengu. Yesu ndiye maisha, ndiye njia na ndiye mwanga, ndiye nuru ya maisha yako. Asipo Yesu ndani yako hauna mwangaza, lazima utaumia, maana unatembea kwenye giza. Kwa nini unateseka? Kwa sababu uko kwa giza. Kwa nini hauna amani? Kwa sababu uko katika giza, hamna mwanga, hamna nuru ya Mungu ndani yako. Ni kama mtu anajaribu kutembea usiku na hana taa, utaumia, utaumia. Hivyo ndivyo mnavyofanya. Wewe unajaribu kuendesha maisha bila Yesu aliye taa, unajiumiza bure, unajitesa bure, maana kuna hatari kwenye giza na mwisho wake kuna mauti. Mwisho yake kuna mauti. Hebu sikia ndugu wapendwa, hii giza tunaongea kuhusu ni nini? Hii giza ni matendo maovu. Giza ni matendo maovu. Giza ni kukosa kujuana na Kristo. Giza ni mambo ya aibu ambayo inafanywa, mambo ya gizani, yale mambo ya giza. Unapata ya kuona ya kwamba watu wanapofanya dhambi wanapenda giza iwafunike, na ndiposa usiku ndio watu wanafanya dhambi mingi.
Dhambi, matendo ambayo ni ya aibu, matendo maovu. Sasa giza ni matendo maovu. Giza ni maisha ya uovu, ya dhambi. Hebu sikia maandiko vile inasema katika kitabu ambacho ni ya Yohana 3, Yohana 3:19, 3:19, maandiko inasema hivi. Hebu sikia. Hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwengu, nao watu wakapenda giza kuliko kupenda nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Hebu sikia ndugu, ya kwamba hii ndiyo ukweli. Nuru imekuja ulimwengu, na nuru ni Yesu, nuru ni Injili, nuru ni neno. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ati maandiko inasema watu wa siku za leo wamependa giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Hebu sikia, wote wanapenda giza, wanapenda giza kwa sababu matendo yao ni maovu. Na anasema kwa kuwa kila atendao maovu huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake maovu yasifichuliwe. Sikia, watu wanaotenda dhambi, wanaokaa katika giza, wanachukia nuru. Kama tuseme mfano, kama wachawi wanachukia nuru, maana nuru ikija, mchawi apatikane mchana, ataibika, maana vile amevaa, yuko uchi, ameshika vibwebwe zake, sasa ataibika. Wanachukia nuru, na Yesu ndiye nuru, Injili ndiyo nuru, ukweli ndiye nuru, neno ndiyo nuru. Angalia hata wale ambao wanalewa usiku, wakilewa waanguke kwenye mtaro, walale kwa barabara, mchana ije, nuru ije, kupambazuke. Akiwa kwenye barabara, alilewa, alijikojolea, yuko kwa barabara, amelala hapo, mchana anaibika, anaibika kwenye nuru, kwa sababu matendo yake ilikuwa ni maovu. Hivyo ndivyo ilivyo. Wale wote wanachukia nuru ni kwa sababu matendo yao ni maovu. Ndiyo maana hata wengine wanachukia neno na wanachukia Injili, kwa sababu Injili inafunua matendo yao maovu. Yesu ni mwangaza, Yesu ni mwangaza, na Yesu anamulikia watu. Yesu ndiye taa ya ulimwengu, na wale walio katika giza na wale wanapenda giza wanachukia Yesu. Ni kama mwizi. Mwizi na mwangaza hawashikani. Mwizi na mwangaza wanachukiana, maana mwangaza unafanya mwizi asifanye kazi yake, lakini giza mwizi anaipenda, washerati na makahaba wanaipenda, ndio waendeleze kazi zao mbaya. Ndugu wapendwa, pendeni, mpendeni nuru. Ikiwa wewe unapenda Yesu, basi penda nuru, wachana na giza. Toka kwenye matendo ya giza, toka kwenye matendo ya giza, kwa sababu giza inaangamiza, na kwenye giza kuna hatari. Ndugu wapendwa, Hukumu. Nuru imekuja ulimwengu. Yesu amekuja ulimwengu amulikie wa vijana, amulikie wanaume. Tokeni katika dhambi, muaminini Yesu atamkomboa. Wewe hauoni mbele, unahitaji Yesu, unahitaji kuamini na kutubu dhambi zako. Lilia Yesu, muite Yesu, naye atakuokoa, kwa sababu yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Wote wanaomkimbilia, maandiko imesema hawataaibika. Wale wanaomkimbilia hawatatembea kwenye giza ya ulimwengu huu. Tumukimbilie Yesu, mukimbilie Yesu nawe hautaibika. Mukimbilie Yesu nawe hautaibika, maana Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye maisha, yeye ndiye nuru ya ulimwengu huu. Hatuwezi bila nuru yake. Giza ni kubwa, lakini atatumulikia. Yesu ataenda mbele zetu, hata kama hauoni utaona tena, hata kama hauoni utapata kuona, kwa sababu kuna kuona, kuna mwangaza. Yesu ndiye nuru katika giza. Kuna nuru kule gizani, kuna nuru kwa giza, na Yesu ndiye nuru ya maisha haya. Hebu sikia ndugu mpendwa, wacheni kupenda giza, maana giza ni hatari. Matendo yote mabaya, hiyo ni giza. Kujificha na kunywa, kuvuta bangi na tumbako na miraa, hiyo ni giza. Kuongea uongo, hiyo ni giza. Kutukanana, hiyo ni giza. Kukosa kusameheana, hiyo ni giza. Kutembea kwenye kiburi, hiyo ni giza. Na yeyote anatembea kwa giza ako kwenye hatari ya mauti, ako kwenye hatari ya moto wa milele na milele. Maana kwenye giza kuna hatari, kwenye giza kuna shetani, kwenye giza ndiyo shetani anajificha. Wauaji wako kwenye giza, walevi wako kwenye giza, wachawi wenye wako kwenye giza. Angalia, hata wale mashoga wako kwenye giza. Tokeni kwa giza, tokeni kwenye giza, maana giza inaangamiza, na kwenye giza kuna hatari, kuna kifo. Yesu ndiye mwanga wa ulimwengu. Hata kama nyakati hizi inatimia kama ilivyoandikwa ya kwamba watu wengi watapenda giza kuliko kupenda mwangaza. Mahali ambako kuna giza, huko ndiko watu wanajaa. Kule ambapo kuna kilabu na pombe na nyimbo baya, nyimbo chafu, huko ndiko vijana wanajaa. Kwenye giza, huko ndiko wanajaa. Lakini huko kwenye giza kuna hatari, kuna hatari, kuna hatari. Nahitaji nuru ya Kristo. Kwa nini tukiongea kuhusu usiku na giza ya kawaida, watu wengi hawapendi giza ya kawaida? Hata stima zikipotea, utaona watu wanaingia kwenye blanketi, yaani wanalala, maana hawapendi giza. Hata giza ikipotea, mwangaza, umeme ukipotea, utaona na utasikia hata watoto wakilia, maana hawapendi giza. Sasa angalia, giza sio mzuri. Toka kwenye giza. Giza ni matendo mabaya. Wewe haujajuana na Kristo, juana na Yesu, maana uko kwa giza na uko kwenye hatari. Yesu ndiye nuru ya maisha, akumulikie upate nuru ya uzima, yaani upate mwangaza.
wa maisha, na ni Yesu ndiye aliye njia, ukweli na uzima. Wale wamejuana na Yesu, nanyi Mungu anasema ondokeni kwa giza, ondokeni kwenye dhambi, tembeeni kwenye nuru, kwa sababu Mungu ni nuru na ndani ya Mungu hakuna giza. Mungu alisema ya kwamba lazima kutakuwa na tofauti ya giza na nuru. Wewe umejuana na Yesu, wacha kuwa giza, matendo yako wacha yawe ya nuru, kwa sababu giza na mwangaza haiwezi pelekana. Jinsi unakaa ni giza au ni mwangaza. Jinsi unakaa maisha yako, wacha mwangaza wa Kristo uonekane unapoongea, unapofanya kazi zako. Mungu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na wacha nuru yenu ionekane, ndiyo Mungu apewe sifa na utukufu, ndiyo Mungu ainuliwe, ndiyo watu wakimuona, wakiwa wanaona Kristo na wanatukuza jina la Bwana. Lakini watu wengi wanasema ndio wana Yesu, ndio wameokoka, ndio wamekubali, lakini wako kwenye giza. Wacha mwangaza wa Yesu ukumulikie, wachana na dhambi, ondoka kwenye giza, maana hiyo giza inavutia shetani kukuangamiza. Ukitembea kwenye giza, shetani hatakuacha, maana atakuwa karibu na wewe. Kwenye giza shetani yako hapo. Kwenye dhambi shetani yako karibu na giza. Ondokeni kwenye giza na shetani atakuwa mbali nanyi. Na mumkimbilie Yesu, muwe karibu na Yesu aliye uzima wa maisha haya. Hebu sikia, maandiko inasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Luka, Luka 12, Luka 12 pale 3, maandiko inasema, kwa hiyo lolote mlilosema gizani litasikiwa katika nuruni, na kile mlichonong'ona masikioni mkiwa kwenye vyumba vya ndani kitatangazwa juu ya paa. Hebu sikia ndugu wapendwa, ati wakati unakuja vyovyote ambavyo mnafanya katika giza vitaonekana kwenye nuru, na kile ambayo wanadamu wananena katika siri kitanenwa, litasikiwa katika nuruni, na kile watu wananong'ona masikioni wakiwa kwenye vyumba vyao vya ndani, siku inakuja lazima kitatangazwa juu ya paa au juu ya mabati. Yaani siku inakuja wote wanajificha kwenye giza, hiyo giza itamulikwa, mwangaza ni Yesu. Na hiyo siku hakuna kitu kilichofichwa ambacho hakitafichuliwa. Kwa hivyo wewe unafanya dhambi naye unaendelea katika giza, ni wakati wako wa kutubu na kuiacha dhambi, maana siku inakuja, kila unafanya Mungu anakuja kukioneshana, Mungu anakuja kufunua. Wale wanaishi katika dhambi, wanaishi kwa giza, Mungu anawafunua. Angalia, hata wachungaji Yaani wakati imefika, wakati imefika, hakuna mtu atajificha tena. Hata manabii wa uongo hawatajificha. Wale wanadanganya watu wakijiita manabii, wakijiita mitume, wakisema Mungu amenena na hajanena. Siku inakuja Mungu atamfunua. Chochote mnafanya kwa giza, Mungu ataionyeshana kwenye nuru. Basi ni wakati wa kuachana na uovu, wachana na giza, maana yale unafanya kwa giza utakuja kuaibika. Ndio unaifanya kwenye giza, maana unaibika na unaogopa watu kuyaona, lakini wakati inafika Mungu atakufunua. Kama wale wanafanya dhambi, wanafanya usherati na hawajaoa, halafu baada ya miezi 9 mimba inatokea. Maana Mungu hawezi kutukanwa. Chochote ambacho unafanya ni mbegu unapanda, na wakati inakuja itafunuliwa, utazaa matunda. Maana maandiko inasema ya kwamba ni matunda unapanda, ni mbegu unapanda, na hiyo matunda itakuja kuonekana. Maandiko inasema dhambi inazaa mauti, na tamaa mbaya zinazaa dhambi, nayo dhambi inazaa mauti. Ndugu wapendwa, ni wakati wa kuondoka kwenye giza. Wachaneni kufanya uovu. Enyi ambao mko na simu na mnazitumia kwenye uovu na mambo mabaya, wachaneni na giza. Simu yako iwe safi, iwe takatifu. Wengine wanaingia kule kwa simu na wanatazama filamu mbaya, filamu za ngono na hata picha mbaya mbaya, na wengine kuongea na kudanganyana. Mtu ana mke lakini anadanganya, na yule mwingine ana bwana lakini anadanganyana. Mipango ya kando. Mungu anasema wakati unakuja utafunuliwa. Kila unafanya kwa giza kitakuja kuonekana kwa nuru. Kwa hivyo wachana na giza, tubu dhambi zako, pokea Yesu, tembea kwenye mwangaza. Maana huko kwenye giza, huko kwenye matendo hayo ni kwa giza na kuna hatari. Utaumiza roho yako, utaumiza maisha yako, utajikwaa, maana uko kwa giza. Toka kwa giza na mwangaza wa Kristo utakumulikia, asema Bwana. Ndiyo anasema nawaambieni rafiki, anasema nawaambia, kwa hiyo lolote mlilosema gizani litasikiwa nuruni, na kile mlicho naona masikioni mukiwa kwenye vyumba vyenyu ndani kitatangazwa juu ya paa. Wacha tutembee kwenye mwangaza. Matendo ambayo unayafanya, fanya kwa kweli, kwa uhaki na kwa kweli. Kile unaongea, ongea kama mtu ambaye hangeaibika. Kama hiyo matendo yako itatangazwa kwa redio. Matendo ambayo unayofanya, fanya ukiwa unaogopa Mungu, ukijua ya kwamba hii kitu ninafanya hata nikianikwa hakuna kuogopa, sitaaibika, maana ni jambo jema. Lakini wengi vile wanafanya, vile wanaongea, hawangetaka dunia isikie, hawangetaka kuonekana kwa nuru. Kile wanaongea hawangetaka kisikike, kwa sababu ni giza. Ndugu wapendwa, Mungu anatuita tuishi kwenye mwanga, yaani tuishi kwenye mwangaza, kwa sababu Kristo ndiye mwangaza wa ulimwengu, na yeyote yako katika Ati hata baada ya kifo kuna maisha ya uzima, lakini yeye anatembea katika giza, maandiko imesema huyo atapotea na huyo ako kwenye hatari ya kifo na moto ya milele na milele. Maana kwenye giza ni hatari juu ya hatari nyingine. Wewe unayenisikia, Mungu anakupenda, na ndiyo Mungu amenituma nikuambie, wakati wa kuishi kwa giza umeisha. Ni wakati wa kuishi kwenye mwangaza, kwa sababu nyakati ni za uovu, lakini wote wanaoishi kwenye mwangaza hawatapitia kwenye giza ya mauti na giza ya shetani, bali watamulikiwa. Nani asingependa kumulikiwa na Mungu kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako? Ni nani hangependa kumulikiwa? Nani angependa kukaa kwa giza? Ila tu ni shetani. Lakini yeyote mwenye ufahamu anapenda mwangaza, anapenda mafanikio, angependa kumulikiwa, angependa jua ya uzuri wa Mungu iwe juu yake. Basi ondoka kwenye dhambi, mwamini Yesu, tubu dhambi zako, ishi maisha ya usafi, utakatifu. Wacha kuwe na kuogopa Mungu ndani ya roho yako, ndiyo matendo yako imfurahishe Mungu, naye Mungu atakufurahisha. Hebu sikia kitabu katika kitabu ambacho ni cha Waroma, Waroma 13, Waroma 13, maandiko inasema hivi. Kitabu ni cha Waroma, Waroma ni 13, pale 12, maandiko inasema hivi. Hebu sikia ndugu mpendwa, usiku umeendelea sana, mapambazuko yamekaribia. Kwa hiyo tuyaweke kando matendo ya giza na tuvae silaha za nuru. Hebu sikia, ati usiku umeendelea sana na mapambazuko yamekaribia. Kwa hiyo Mungu anasema, kwa hiyo weka kando matendo ya giza na uvae silaha ya nuru. Hivyo ndivyo Yesu anasema ya kwamba usiku umeendelea sana, nyakati ni za mwisho hizi, nyakati ni za uovu. Sodoma na Gomora tunaiona kwa macho. Sasa sio kusoma, tunasoma kuhusu Sodoma na Gomora, tunatazama, tunaona dunia vile ilivyo, sio ile mambo tulikuwa tunasikia. Sasa tunaiona kwenye ulimwengu, tunaona kwenye dunia tulio. Watu wanauana usiku ndio huo, uovu, mauaji kila mahali na mahali, watu kuuana. Yote hiyo yote ni matendo ya usiku. Usiku.
tamaa za miili yenyu, asili ya dhambi. Ati tujivike Bwana Yesu Kristo, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa ya miili yenu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Watu wengi wakati huu wanafikiria vile ambavyo watakavyotimiza tamaa zao za miili. Ndio tumeingia kwa Disemba, ndio kuna kukunywa na kukula, ndio kuna sherehe, ndio kuna marafiki. Wengi wanafikiria vile watakavyotimiza tamaa zao za miili, ulevi, uasherati, anasa. Hapana, Mungu anasema musifikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa zenyu za miili, maana asili yao ni dhambi. Mungu anasema kwa hiyo mwenende katika adabu na mwenende katika mwangaza, mukijua nyakati ni za uovu na ni nyakati za giza. Ndugu wapendwa, inatupaswa tukae kama kulingana na vile Mungu anavyotaka, kwa sababu saa na dakika ambazo tuko ni nyakati za hatari na ni nyakati ambazo ni za mwisho, ni nyakati za kuamka na kuachana na uovu. Wewe haujajuana na Kristo ndani ya maisha yako. Neno ni moja, unajikwaa, unajihatarisha ukiwa unatembea kwa giza, maana Yesu ndiyo taa ya maisha. Huwezi kusema uko na taa na ilhali uko ndani ya dhambi. Maandiko inasema mbegu yeyote ambaye amezaliwa na Kristo haendelei na dhambi, naye anafanya kama Kristo. Basi unahitaji kuzaliwa tena, sio kusema tu kwa mdomo, bali wacha Kristo awe ndani yako, sio ndani ya mdomo. Kristo awe ndani ya roho yako, sio nje ya mdomo yako, sababu wengi wanajidanganya na mdomo, lakini kwa roho zao giza imejaa huko, matendo yao ni giza. Hapana, maandiko inasema Waroma 13:12, usiku umeendelea sana, mapambazuko yamekaribia. Kwa hiyo tuyaweke kando matendo ya giza na tuvae silaha za nuru. Na silaha za nuru ni wokovu, imani, utakatifu, maombi, hata ukweli juu ya maisha yako. Hizo ndizo silaha za nuru. Kitabu cha Waefeso 6, vaeni silaha za nuru, ndio mkaweza kupigana vita na mkaweza kushinda, asema Bwana. Wacha tumalizie na kitabu ambacho ni cha Yohana, kitabu ambacho ni cha Yohana, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza pale 1:15, Yohana 1, Yohana 1. Yohana ni kitabu cha kwanza pale 1 mstari ni wa 5. Maandiko inasema huu ndio ujumbe tuliosikia kutoka kwake na kuwatangazia ninyi, ya kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamuna giza lolote. Ati huu ndio ujumbe tuliosikia kutoka kwake. Nani? Kutoka Yesu, na kuwatangazia ninyi ya kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamuna giza lolote. Ati ndani ya Yesu hakuna giza lolote. Kwa hivyo ikiwa unasema uko na Yesu, umeokolewa, wacha ndani yako kusiwe na giza lolote, uongo wowote, kiburi chochote, ufisadi wowote, hiyo ondoa ndani ya maisha yako, maana Yesu ni nuru na Yaani hamna giza lolote. Anasema kama tukisema kwamba tunashirikiana na Yesu huku tunaenda gizani, tunasema uongo, wala hatutendi lililo kweli. Sikia, ati tukisema tunashirikiana na Yesu, tukisema tunajiitanisha na Yesu, lakini tukienenda kwa giza tunasema uongo, wala hatutendi lililo kweli. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Wengi wanasema ndio wanashirikiana na Yesu. Wengi wanasema ndio mimi ni mshirika wa kanisa, ndio pasta wetu, ndio bishop wetu, lakini bado unashirikiana na giza. Mungu anasema unaongea uongo na ukweli hauko ndani yako. Lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Hebu sikia, lakini tukienenda nuruni, ati tukienda kwenye nuru, ukitembea kwa nuru, uhaki, utakatifu, usafi, kuogopa Mungu, maombi, neno, Mungu anasema utashirikiana na Mungu mwenyewe na damu yake itakusafisha, Roho wake atakuwa ndani yako. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Na anasema kama tukisema kwamba hatuna dhambi, na unajua unatembea kwa giza, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Lakini kama tutaziungama dhambi zetu na kutubu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye dhambi zote. Haleluya! Mungu anasema kama tutatubu dhambi zetu, tuziungame dhambi zetu, Mungu anasema yeye ni mwaminifu, hakuna muovu, hakuna muovu yeyote aliyekuja kwa Yesu akakosa kupokelewa. Hakuna dhambi zilizoletwa mbele ya za Yesu, Yesu akakosa kuzitakasa. Yesu anaweza, anasema hata kama dhambi zenu ziko namna gani, salimisheni mizigo yenu kwake, naye atawapumzisha. Anasema kujeni kwake nyinyi yote ambao mumelemewa na mizigo mizito, umekuwa kwa giza, wanaza katika ulevi, umekuwa katika dhambi, ndio unasema umeokoka, lakini matendo unayofanya ni tofauti na ya wale waliookoka. Mungu anasema sasa ni wakati wa kuachana na giza, kutubu dhambi zako na kuziungama. Yeye ni mwaminifu, atakusafisha. Mungu anasema atakusamehe, atakutakasa, maana yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli. Kile anasema ni kwamba yao wote watakaomfuata hawatatembea kwenye giza. Ni wakati wa giza, hata kuna giza kuu ambayo ni ya mauti. Mtu akifa anaingia kwenye giza, na ile giza ni hatari, maana kwenye baada ya kifo kuna hukumu motoni au uzima wa milele. Sasa wote watakaomfuata Yesu hata wakifa hawatatembea kwenye ile giza ya mauti, ile giza ya shida, bali watamuona Mungu na wataokolewa. Ndugu wapendwa, wakati umeisha wa kukaa kwenye giza. Angalia na ujiulize, tangia wakati ambapo ulianza kuishi hiyo maisha ya ulevi, usherati na anasa, pombe na bangi, hiyo maisha unayoishi, maisha ya kiburi, ni nini ambayo umefanya katika maishani mwako? Angalia ni nini ambayo umevuna, na ni hasara juu ya hasara. Umeharibu maisha yako, mwili yako umeharibu, doa hauna doa, hauna bibi alitoroka, hata kazi hauna, hakuna faida juu ya dhambi, hakuna faida juu ya giza. Toka kwenye giza, faida iko Katika Kristo ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kujuana na Kristo, ni wakati wa kukombolewa. Yesu ni jina kuu ambalo ukimuita, ukimulilia, atakuokoa. Sisemi uje kwangu, nasema uje kwa Kristo. Jisalimishe kwa Kristo, mulilie Kristo popote ulipo, tubu dhambi zako, mwambie unamhitaji, yeye ndiye mwangaza, na Yesu atatenda katika jina la Yesu. Nataka niombe katika jina la Yesu, na popote ambapo ulipo, nataka niombe. Na kama uko katika hali ambayo ni ya giza na unasikia ya kwamba ungependa kumpokea Kristo ndani ya maisha yako, basi tutaomba, na ninakuomba pia ukaweza kurudia haya maneno, ndio ukaweza kumkubali Yesu ndani ya roho yako. Yesu akiingia ataondoa hiyo giza, hizo mapepo na mashetani, hata ndio ziondoa ndani yako, ataondoa dhambi. Mpe nafasi Yesu ndani ya roho yako, maana wale wanatembea kwenye giza wako kwa hatari, na wale wanampokea Yesu wanapokea mwangaza hata katika maisha haya tunayoishi. Wacha tuombe na urudie maneno haya ukiamini kwa ulimi wako na ukiamini kwa roho yako, maana maandiko inasema ya kwamba yeyote atakaye mkiri Yesu kwa ulimi wake na amini kwa roho yake, maandiko inasema ataokolewa. Hiyo ni maandiko imesema. Kwa hivyo lazima ukiri na uamini katika roho yako. Sijui wewe ni nani wala wapi uliko, lakini rudia haya maneno ukiwa na amini na kuamini ya kwamba Mungu atakuokoa na ataondoa giza juu ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, ninakuomba unitakase na unioshe kwa damu ya Yesu. Wewe ndiye mwanga, wewe ndiye nuru ya ulimwengu, nami nimekuja nikitubu, niokoe, nisafishe kwa jina la Yesu. Bwana, futa jina langu katika kitabu ambacho ni cha uovu, kitabu cha kuzimu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Ninaamini Yesu kama Bwana na kiongozi wa maisha yangu. Ninatubu leo na ninamwamini Yesu kama mwangaza wa maisha yangu. Yesu, karibu ndani ya roho yangu, ondoa giza, nipe nuru, nipe kuona tena, nipe tumaini, nipe uponyaji kwa jina la Yesu. Ninaomba msamaha, niponye, niokoe, nisamehe katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amina. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Na umeamini, maandiko inasema yote atakayeamini ya kwamba Yesu ni Bwana, atakayekiri naye ataokolewa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa mbinguni, wewe umeinuliwa mbingu na dunia. Ni wewe tunainua, ni wewe tunatukuza, tukisema ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Sifa na utukufu ni zako, upewe sifa na utukufu na uinuliwe Baba Jehova. Ninaomba uokoe watu wako. Wewe ni nuru.
Yuko katika giza, yeyote ambaye yuko katika dhambi yuko kwa giza, lakini umesema wote watakao kufuata na wakupokee hawatatembea kwenye giza tena. Baba, ninaomba kwa hayo maneno machache, ondoa giza ndani ya vijana, ndani ya wanaume, ndani ya wamama, ndani ya watoto. Giza yoyote ambayo iliingia hata kupitia dhambi, ondoa katika jina la Yesu. Maroho za dhambi, maroho za pombe, anasa, maroho za tamaa mbaya ya ulimwengu, ninaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Navunja kila nguvu za giza ambazo zimefunga vijana, zimefunga ndoa, zimefunga biashara, zimefunga wazee, maroho za kupotea giza na ikemea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wacha mwangaza, neno lako liingie ndani ya kila roho, mwangaza wa Kristo natangaza uingie kwa jina la Yesu. Mwangaza, nuru ya Kristo, moto wa Kristo uingie ndani yako katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza mahali ambapo Bwana kuna kifo, natangaza uhai. Mahali kuna ugonjwa, natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Popote ambapo panauma katika mwili, ninaomba damu ya Yesu inayotakasa, inayoponya, ikuponye, ikutakase. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea wokovu, pokea ukombozi, ukombozi kwenye dhambi, ukombozi wa anasa, ukombozi wa pombe, ukombozi wa bangi na anasa na mira, ukombozi. Natangaza ukombozi kwa jina la Yesu. Toka kwenye giza kwa jina la Yesu. Toka kwenye vifungo za shetani kwa jina la Yesu. Laana zivunjike kwa jina la Yesu. Pata kuona tena kwa jina la Yesu. Inatangaza baraka mahali kulikuwa na laana, natangaza, ninanena baraka katika jina la Yesu. Mahali hakukuwa njia, ninatangaza njia juu ya familia, juu ya watoto, juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Maandiko inasema wale waaminiao wataona makuu. Natangaza kwa wale wote wameamini, wacha neno lako likaweze kutimia juu ya maisha yao sasa hata milele. Bwana, kuwa mwangaza wao, waongoze waendelee na kukuona katika jina la Yesu. Bwana, tunashukuru na tunainua jina lako Bwana, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Naisalimisha hii siku ya leo tukiomba mwangaza wako, nuru yako itumulikie kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba wema nao na fadhili zako Bwana ziendelee na kukurudia katika jina la Yesu. Naibariki siku ya leo, tunaomba wema wako uwe pamoja nasi. Kuna wale wanaenda shamba, kuna wale wanaenda kazini, Bwana, wengine wanatafuta kazi. Naomba washughulikie mahitaji yao, maana unajua Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina, amina.